Na leo hii tunatazama winga matata kwelikweli ambaye amesajiliwa na klabu ya Young Africans. Siku ya jana alitambulishwa rasmi wa kuitwa Maxi Mpia, ambaye leo hii tutamtazama hapa uwezo wake na kile ambacho ataisaidia klabu ya Young Africans kwa ukubwa wake. Kwa hiyo karibu tujumuike pamoja katika kusikia haya ambayo tunayatazama. Alikokuwepo, alikuwaje na anapokuja atakuwaje, namba anazocheza uwanjani ziko vipi, yote tunayo hapa hapa kupitia Leo TV Tanzania. Ambaye anatokea moja ya klabu huko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaitwa AS Maniema Union, na amekuja kujiunga kwenye klabu ya wananchi kwenye msimu mpya wa 2023-2024 ambao utaanza kutimua vumbi Agasti 15 mwaka 2023. Kwa rasmi ndio ligi kuu itakuja kuanza kutimua vumbi, nikupe pia hiyo taarifa. Yes, anakuja kipindi ambacho pia kuna kocha mpya ambaye kwa maana kwamba Gamondi, kwa hiyo haji kwenye kipindi ambapo kocha ni mgeni, kwa hiyo bado nafasi yuko nayo. Tunamtazama Max kwenye kikosi cha klabu ya Young Africans. Ni mchezaji wa namna gani? Ataisaidiaje klabu ya Young Africans? Atafanya nini na yeye mwenyewe atafanikiwa kwa kiasi gani kwenye klabu hiyo ya Young Africans? Na watu wengi wanajiuliza Max ni nani? Max alizaliwa Januari 30 mwaka 2000 na kwa sasa hivi ana miaka 23 na ni Mkongomani mwingine, na Young Africans na Kongomani ni familia kubwa. Leo hii tayari kuna mtu kama Morocco pale, kuna yani Kibangala Fiston Mayele, kuna yeye walipita kina Tuisila Kisinda, umeona. Kwa hiyo wachezaji wengi sana wamepita pale wa Kongo, na Wakongo wengi waliokuja kucheza katika klabu ya Young Africans wameperform kwenye kiwango kikubwa kiukweli, tusikatae. Yani wana historia ya kuwa na wachezaji ambao wanatoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanakuja kuperform. Kina yani Kibangala alikuwa MVP, alikuwa ni mchezaji kiungo bora. Mayele amekuwa ni mchezaji bora, amekuwa ni top scorer pia. Unamzungumzia Morocco pia, unamuona Tuisila alivyokuja kipindi kina Heritier Makambo. Kwa hiyo unawazungumzia aina fulani ya wachezaji ambao kina Juma Shaban, unaona namna ambavyo wanavyosaidia timu, Joyce Lomalisa. Kwa sasa hivi anakwenda kuungana na Wakongomani wenzie kukichafua katika klabu ya Young Africans. Yes, ni mchezaji ambaye amewahi kuwa MVP pia katika msimu wa 2020-21 kwenye ligi kuu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Watu walijiuliza, amekuwaje MVP tena kutoka kwenye klabu kama vile ya AS Maniema Union. Ni klabu ambayo inatoka kwenye ukanda ambao tunasema mpira sio haujakuwa kwa kiasi hicho. Yani unajua kuna baadhi ya kanda ama mikoa, unajua kuna mikoa mingine, kwa mfano Tanzania, mikoa magharibi muda mrefu zilikuwa hazina timu. Umeona? Alafu leo hii unakuta timu labda timu ya Mashujaa inatoa MVP. Umeona? Lazima kidogo kwa timu aina gani? Unaona vitu kama hivyo. Kwa hiyo na yeye alitoka kwenye ukanda ambao kwa Kongo sio kwamba ndio mkoa ama ni kanda ambayo inatoa sana football. Alitoka kwenye mkoa ambao sio kwamba una perform sana. Alitoka kwenye mkoa ambao sio kwamba kama una perform kwa kiasi hicho kwenye mpira. Kwa hiyo alitoka MVP msimu wa 2020 2021. Kwa hiyo pale wakati namfuatilia nilishtuka kwa sababu ilivyokuja ile msimu ulivyoisha wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ligi ya kwao, kuja kuangalia mara nyingi manake akili kubwa ma MVP wachezaji hao, manake wachezaji bora, wafungaji bora, sijui kiungo bora, beki bora, tunaamini wanatoka kwenye vile vilabu ambavyo of course vina nguvu, yani ni vikubwa. Manake tulikuwa tunategemea tuone TP Mazembe, tuone Lupopo, tuone Motema Pembe, tuone AS Vita. Ni vilabu ambavyo ukivizungumzia ndio vilabu ambavyo vinawakilisha Kongo kwenye vilabu, na tunaona performance yao kwenye michuano ya kimataifa, na ndio vinavyofanya vizuri zaidi na vyenye ushindani kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Leo hii anatoka MVP kwenye klabu ambayo sio kwamba shindani kiasi hicho, sio kwamba ina nguvu kiasi hicho, lakini wakatoa mchezaji bora pale, na ni mchezaji bora ambaye pia ni bado bwana mdogo, kwa sababu unapozungumzia mwaka 2000, msimu 2021, kama alikuwa na miaka kama 21, kwa sababu ni miaka miwili imepita. Kwa hiyo unamuona MVP mdogo ametoka kwenye club pia ndogo. Kwa hiyo pale watu wengi waliamini kwamba anaweza kupata nafasi ya kwenda kusajiliwa kwenye vilabu vinne ambavyo nimekuambia, TP Mazembe, AS Vita, Lupopo, Motema Pembe, lakini ikatokea pale klabu yake ikashinikiza sana kutokuondoka. Yaani walijaribu kufanya nguvu yoyote, kwa sababu unajua kuna klabu nyingine ni heri zikatoa hela nyingi kwa mchezaji mmoja wasimwache, kwa sababu wanaona kabisa kwamba tukimwacha huyu unaweza timu yetu ikapotea kabisa. Kwa hiyo klabu yake ya AS Maniema wakaweza kuweka nguvu zaidi na wakaweza kuhakikisha kabisa kwamba mchezaji huyu anabaki. Ndipo hapo sasa akapata nafasi zaidi hata kuingia kwenye national team, na mwisho ni mwaka kama sikosei kwenye chani ya mwisho hii ambayo imechezeka alikuwepo pia kwenye Kikosi cha timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hakuperform kwenye kile kiwango chake, hakucheza kwenye kile kiwango ambacho tulikuwa tunategemea tutamwona Max akicheza, lakini mwisho wa siku kama ikawa imempoteza zaidi na tukumuona hata kwenye michezo ya CHAN alicheza michezo miwili, baada ya hapo sikumuona tena akiwa amecheza, na ndipo kile kiwango chake kidogo kama kika drop fulani Max, na hatukumuona sasa kwenye ile hali ya ushindani. Yes, yawezekana Young Africans wameamini kwamba kuwa MVP kwenye ligi kubwa kama ya Kongo na ni bado pia ni kijana mdogo, na sio kwamba labda uwezo umepotea, kwa sababu kuna wakati mwingine unakwenda alafu kidogo una drop mpira, maisha ndio yako hivyo. Kwa hiyo wanaamini bado wanamtaji kwamba ni kijana mdogo, mwili wake bado una nguvu, ana uwezo wa kuperform, na inawezekana pia akaja kutumika na kocha aliyokuwepo na akatumika vizuri na akafanikiwa, kwa sababu tumeona wachezaji kadhaa wametoka kwenye ligi za kwao huko wamekuja Tanzania wameperform na wamekuwa kubwa, na mwisho wa siku wamekuja kununuliwa kwa gharama kubwa sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho sio cha kushangaza. Alikuwa hajapata mechi nyingi sana uwanjani kwenye misimu hii, lakini naamini kipaji kwenye mwili wake bado kipo. Kilichokuja kinachobaki hapa ni kutengenezewa fitness, na faida ambayo anakuja kuipata ni kwamba anaanza na pre-season na klabu ya Young Africans. Sio kwamba amekuja kwenye dirisha dogo unakuta tayari mchaka mchaka wa ligi kuu umeanza. Kwa hiyo ana pre-season, ana nafasi ya kocha kumuona, ana nafasi ya kuanza kufahamiana na wachezaji wenzie, ana nafasi ya kuingia kwenye mfumo vizuri, na mwisho wa siku akapata nafasi. Sasa maeneo gani mara nyingi ambayo anaonekana akiwa anacheza? Mara nyingi akiwa anacheza maeneo ambayo yuko best zaidi, wamemtafsiri kwenye mawinga, yani anacheza winga zote. Manake pale klabu ya Young Africans tuliona kipindi Tanabi ambavyo alikuwa anawatumia Tuisila kabla kuondoka, Morocco na Farid Mussa ndio alikuwa anatokea zaidi pembeni. Mara chache tukimuona Musonda akitokea kama pembeni endapo Tuisila na Faridi wameanzia benchi. Kwa hiyo mwisho wa siku pale Morocco anapewa mtu wa kucheza naye kama Musonda ambaye anacheza kivuli cha winga lakini kama forward ambaye anatokea pembeni. Lakini maeneo sahihi ya mawinga ni huyo Tuisila Kisinda aliyokuwepo Young Africans ambao kwa sasa hivi yupo, maana sasa hivi amebaki Farid Mussa pamoja na Morocco, ambayo mwanake Morocco amepata pacha mwenzie wa kwenye eneo hilo. Lakini ni mzuri sana pia akicheza kama namba 10. Of course nilikuwa najaribu kuiangalia Young Africans, na kama unaifuatilia Young Africans, namba 10 ambayo ilikuwepo pale, mchezaji ambaye kama alikuwa anacheza kama namba 10 Feitoto tangu ameondoka bado Young Africans, tukiri tu kwamba kama kwa mfuatiliaji wa mpira unaona kabisa Young Africans bado imekosa ile namba 10 ambayo inawafanya wachezaji maforward wa mbele, maforward kucheza kwa uhuru zaidi. Fei alikuwa na vitu vyake yani kwenye eneo ile la namba 10 akitokea pale. Hayupo Fei na bado hakijapatikana test. Lakini nilivyokuwa namwangalia Max ni mchezaji ambaye namba 10 akitokea kwenye namba 10 ni mzuri sana. Anakuwa anaiachia ile eneo lote la mbele la timu yake kwa uhuru na kucheza kwa uhuru zaidi na kutengeneza nafasi nyingi na kuweza kuscore pia. Ndio maana tulishuhudia hata kuna kipindi Mayele alikuwa akicheza na Fei alikuwa anafunga back to back match. Why? Ni kwa sababu alikuwa anapata mtu ambaye anamtengenezea mipira mizuri ya mwisho kwa usahihi zaidi. Yani tayari alikuwa kwanza na chemistry, alafu pia alikuwa anajua ninampigia pasi za namna gani na pasi zake nyingi za mwisho zilikuwa zinafika. Kwa hiyo Max naye ana uwezo wa kuicheza hiyo namba 10, ambapo namba 10 sasa hivi inachezwa na Stephane Aziz Ki. Aziz Ki bado hajaonesha yale makali yake ambayo alikuwepo nayo kule ASEC Mimosas. Kwa hiyo kwenye eneo la kusema kupata namba kwenye hayo maeneo, iwe winga wa kulia ama kushoto ama kwenye namba 10, bado yuko nayo. Ni namna tu ambavyo Gamondi atavoamua kumtumia. Kwa hiyo ni time, mimi nasubiri time, sitaki kuwa muongeaji sana, lakini mchezaji ambaye kwanza umri wake ni mdogo, anayo talent na bado yuko nafasi ya kutumika zaidi na kufanya vizuri bado yuko nayo. Kwa hiyo nimejaribu kupitisha kwenye maeneo ambayo anacheza na vile ambavyo alivyokuwepo huko nyuma na performance ambavyo atakuja kwenye klabu ya Young Africans, kwa sababu ametoka kwenye klabu ambayo haziwezi kufanana na Young Africans. Licha anatoka ligi ya Kongo, lakini Young Africans iko juu zaidi ya AS Maniema ya Union ya kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Yes, kiwekezaji aina ya timu yenyewe jinsi Yanga ni bora zaidi kuliko hiyo timu, lakini alikuwa ni mchezaji ambaye amewaka na kuwa MVP kwenye ligi kama ya Kongo, kuviacha kuwa MVP kipindi kile. Nakumbuka hata msimu ambao Mayele na Baleke walikuwa wanafukuzana, mpaka Baleke ndiye alichukua top scorer wa msimu ule, wakakosekana kutoka ma MVP kwenye vilabu TP Mazembe, Lupopo, Motema Pembe, sio AS Vita. Anakuja kutoka mtu mchezaji kutoka kwenye klabu kama AS Maniema Union. Kwa hiyo mimi naamini anaweza akaisaidia klabu ya Young Africans pakubwa zaidi, na kwa sababu amepata pre-season na yuko hapa nchini, manake ataingia na wachezaji wenzie, wataanza Kutengeneza mazungumzo ndani ya uwanja na nje ya uwanja, namna ambavyo watavokaa pamoja, na mwisho wa siku kocha Gamondi namna ambavyo anaweza katumia. Kwa hiyo naona kutatokea patch kama ni mawinga, mara nyingi atacheza yeye na Morocco, maana yake kutakuwa kuna speed, kwa sababu ana speed pia kukimbia, lakini akitokea kwenye namba 10 zaidi inaweza pia ikamrahisishia yule forward wa mbele ambaye atakuwepo pale, kama atakuwepo Fiston Mayele ambaye ataendelea kusalia kwenye klabu ya Young Africans, ama atakuwepo forward Musonda ama Mzize, ama forward ambaye atakuwepo mpya ndani ya klabu ya Young Africans. Naona hata eneo la mbele ya Young Africans litakuwa bora zaidi. Hata akitokea pembeni ni mzuri katika cross za mwisho, yani anapiga cross nzuri zaidi kuliko hata Morocco. Yani akitokea pembeni ni mzuri zaidi kwa sababu ana uwezo wa kuzalisha mipira yenye faida ya mwisho katika kufanya timu ipate matokeo. Kwa hiyo tumpe time, tutajua mengi mazuri kutoka kwake.